Unaamini kwamba kucheza bila mashabiki itakuwa ina athari kwa kiwango gani?
Kwanza hiki kitu mimi nimekifurahia kidogo, japokuwa nimeonewa, lakini nimekifurahia kwa sababu kina kitu kinaitwa fundisho. Ina maana sasa kuna watu ambao hawajawahi kwenda mashindano wakafu miaka mingi wanaiga. Sasa wenzetu wa Yanga nao waige. Na hii imekuwa ni fundisho sasa kwa washabiki wa Simba, na tumejua ukubwa wetu ndani ya Afrika. Tulikuwa tunaona tu Waarabu ndio wanafanya mambo haya. Sasa na sisi tukaona ngoja kidogo tuangalie tunajulikana. Sisi tunajulikana sasa rasmi. Yanga hawajulikani, Simba tunajulikana kwa kufanya kitendo hiki na CAF kutufuatilia na kutupiga adhabu hii. Na ndio maana sisi washabiki tumeichukua hii kulipa wenyewe na kuwaomba viongozi wetu watuandalie jinsi gani utaratibu wa kuweza kuilipa. Aidha tukutane kule Simba Mo Arena Bunju tuweze kukilia, au tukutane sehemu ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe wana Simba tufanye hilo jambo.
Samani kidogo, samani kidogo.
Naam.
Siku ile ya mechi ulikuwa uwanjani?
Ya.
Ulikaa upande upi?
Nilikaa upande wa wanamasa hapa nyuma ya goli la kaskazini.
Ah, ndio upande uliongoa viti.
Sasa nimeng'oa kwa sababu
Basi tunajua kumbe alikuwepo.
asante. Basi tunalipa hilo deni.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa lile eneo.
Tunaomba tu viongozi watu wekee utaratibu tulipe.
Ulikuwa kaskazini kusini?
Nilikuwa kusini.
Kusini ndio upande uliongoa viti.
Kaskazini, kaskazini. Kusini ni huku.
Kaskazini si upande wa Duse? Kaskazini upande wa Duse. Kusini ni upande huo wa tualipo, wa jeshini.
Kasuga lile lazima hata kama ni wewe ungekaa ningengoa, hata kama ningekuwepo kwa sababu gani? Wale baada ya goli kuingia ukahamaki ule muda kwa maki kwao wakachukua vitu wakarusha. Sasa sometime kuna mlemavu mmoja kama kwenye picha fulani nimeiona anakimbia vile viti. Ikaona kwa nini hata mlemavu naye anapigwa? Ndio na sisi tukanyanyua tukasema tuwarudishie. Umeelewa? Ndio jambo lilikuwepo. Kwa hiyo tumechonganishiwa kesi.
Lakini vurugu mlifanya.
Tumefanya kwa kulipiza.
Unaamini zitawaathiri kwenye mchezo wenu kucheza bila mashabiki, kwa sababu moja ya sifa kwamba tutashinda kwa Mkapa, au mnajivunia uwepo wenu uwanjani?
Ya mashabiki. Hii ni siwezi kuiwekea 100% kwamba itatuasili au haitatuasili. Lazima niheshimu. Itakuwa ni moja ya changamoto ambayo itakiwa sasa wachezaji wetu tu waanze kuipokea kuanzia leo, waifanyie kazi kucheza bila nini? Bila washabiki, ili watupe matokeo mazuri tuongoze.
Bila mashabiki.
Lakini usisahau kuna waliopita tayari robo finali na kuna wengine bado. Usijisahaulishe Kasuga.
Bana, kitu ambacho najifunza pia kwa Jabir, inaonekana Yanga wanamtesa sana kwa sababu kila Yanga?
Wananisumbua sana mtaani. Yaani wanachonisumbua Yanga sio kama ni vipi. Wananisumbua kutokana na maneno yao. Kama uamini, angalia hata maneno ya Ally Kamwe, mweke sasa hivi hewani hapa.
Kwa hiyo Yanga wanakutesa kwa sababu Jabir kila ukiongea sentence mbili lazima uwataje Yanga.
Anakuwa anafurahia sana. Na ndio maana nimejiandaa na kilemba na kanzu kwa ajili ya kwenda kushangiza. Mimi sikubaliani na Yanga kupita kwenda robo finali kwa bingwa.
Yanga wanakuumiza kiasi gani?
Wananiumiza kutokana na maneno yao na vitendo na ile nembo yao ina ngumi.
Vitendo vipi vinavyo
Asante. Cha kwanza ukiongea nao mpira wenzako wanabadilika. Wanakuambia umeona nembo yangu ina ngumi wameweka hivi. Sasa mpira tena umeambia kwenye ngumi na ngumi ya mchezi. Na wananikera zaidi mpaka leo hataki kurekebisha logo. Logo yao ina vitu karibuni vinne.
Asa wewe logo yao inakuhusu nini?
Ina vitu vingi hasa na vyote havipo Yanga.
Hebu
Waweke kitu kimoja kama hiki. Ndio maana Simba ametoa mnyama mzima wakaweka kichwa tu. Wakondoa mkia, wakondoa tumbo. Kwa hiyo na nyie Yanga msiondoe yale mazouza. Kuna mtu anaruka netiboli, kuna mtu anapiga na ngumi, kuna mtu anapiga mpira.
kwa nini Yanga wanakutesa?
Wananitesa kwa sababu ndio wamechelewesha mpira miguu kuendelea na sekta ya michezo iendelee kukumbatiwa na serikali.
Tutarejea.
Kipenga Xtra.